Mheshimiwa Kamwere, kwa kweli sisi wana Kisarawe tunakumbuka maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alipokuja kwenye kampeni viwanja vya Bomani. Mheshimiwa Rais alisema kwamba nichagueni, na bahati nzuri tumemchagua, na ajenda ya Mheshimiwa Rais ni kweli iko wazi, ni ajenda ya maendeleo. Mheshimiwa Kamwere, kauli ya Mheshimiwa Rais kwa wana Kisarawe kwamba kuelekeza mradi wa maji ambao sasa ufike Kisarawe baada ya kupiga kelele kwa muda mrefu. Na ninakumbuka siku ya kampeni, katika maneno yangu wakati nakumkaribisha Mheshimiwa Rais pale nilisema, Mheshimiwa Rais, tuna eneo la viwanda, utusaidie maji yafike eneo la viwanda, lafike mji wa Kisarawe. Mheshimiwa Rais leo hii kwa mapenzi yake makubwa sasa ameelekeza mradi huu mkubwa wa maji wa bilioni 10.8 kuja mjini Kisarawe na kugusa eneo la viwanda la Kisegese. Hatuna shukrani ya kulipa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, asante sana katika hili. Lakini tulikushukuru sana kakangu Injinia Kamwere. Hili jambo siku zote tumekuwa tukiteta, na wewe ofisi yako tokea agizo la Mheshimiwa Rais lilipotoka imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha mradi huu unatekelezeka. Na leo hivi tuko katika shughuli moja kubwa mahususi sana. Leo hii sisi watu wa Kisarawe hapa hatuchoki. Najua Mheshimiwa Waziri kulikuwa na ile dharura ulioniambia tumeongea sisi wote tulipokuwa tunakuja. Lakini otherwise watu wa Kisarawe wengine walikuwa wanapenda hata jioni wakae hapa kujadili jambo hili la maji. Sisi wana Kisarawe ni furaha kubwa sana. Ukiangalia ile design ya maji yatakayokuja Kisarawe. Na tukumbuke kwamba mwaka wa 2011 serikali kupitia wakati ule Bwana Mark Mwandosya alipokuwa waziri wa maji, tulipopeleka ombi letu maalum, alipendekeza maji ya kutoka katika visima vya Kipera, Kimiji na Mipera ndio yaje kuja katika kujengwa katika tenki hili, lakini jambo lile halikuwezekana. Leo hii miaka mingi imepita, Dr. John Pombe Magufuli amekuja kututatulia tatizo hili, na Injinia Kamwere nakushukuru sana kwa utendaji wako wa kazi. Mungu azidi kukulipa zaidi. Mradi huu wetu wa Kisarawe hapa utasaidia mji wa Kisarawe ubadilike. Hata wakazi wengi hapa wengine wanakimbia kipindi kile, wanaogopa shida ya maji. Tuna maji yetu hapa kisima cha Kimani, lakini kiwango cha madini ya chuma ni kikubwa. Na hata watu wa Dawasco walikuwa wanafanya design jinsi gani wafanye process ya aeration ambayo ina gharama kubwa sana, lakini singeweza kutatua tatizo hili la maji. Leo hii mradi huu wa maji ambao ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Kisarawe tunafurahi sana, na mimi ninajua hii kwa Kisarawe sasa hii ni Kingira Mbago tu. Na mradi huu kama walivyosema wandugu zangu wasanii, tukitoka na hapa ina maana extension ya mradi huu, nadhani kakangu mimi nakuomba sana uendelee kubaki hapa na Mungu akukuze zaidi. Najua maji haya atafika Sungwi, atafika Masaki, tutaweza kutatua tatizo kubwa, kwa sababu najua kwamba shida hii ya maji sasa imepata majawabu. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuliteta, nilikwambia kwanza nikushukuru. Nilipokuomba uje Kisarawe ulifanya ziara mpaka Chole, ulienda kuangalia ile bwawa la Chole. Na kule kazi inaendelea, na mimi naamini mradi ule utakuja kukamilika. Lakini ulienda pale maeneo ya Boga, ukaangalia mradi wa Boga kwa lengo kwamba maji yatoke kutoka pale Mengwa kwenda pale Boga. Lakini nilikuomba kwamba ufike pale Kikwete, na bahati nzuri siku ile ulifika na mpaka umefika hapo usiku. Na nikushukuru sana DC wangu. Tuna DC mwanamama mchapakazi kweli kweli jamani. Watu waseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wakati siku tunapigiana simu na mlirudi hapa usiku katika mazingira magumu na mwenyekiti wangu wa chama, mlifanya maelekezo yale Mheshimiwa mbunge nilipokuambia, nilikwambia mimi nilivuka poli kutoka Sikonge nimekuja mpaka kwako Mlele. Na nilipofika Mlele nikakwambia mimi nitafanya kazi ya Mlele, na wewe ukasema lazima. Nilipokuja kule ukasema sasa Jafo na mimi lazima nilipize kisasi. Na kweli ulifika mpaka wapi? Chole. Tunakushukuru sana mheshimiwa. Licha mradi huu, lakini kuna mambo mengine. Imani yangu sasa, wewe umetupa deni watu wa Kisarawe. Lakini nilikuomba tena, Nikakwambia tuna mradi wa Gwata, tatizo lake kubwa ni pampu inatusumbua, na hili ni kuachie Mheshimiwa Waziri, tumeliteta na umesema jambo la Gwata ni kuachie wewe, nitafutie pampu kokote ilipo, watu wetu wa DAWASA au taasisi zozote mnitafutie pampu, twende tukawafungie watu wa Gwata pale, ili mradi watu wa Gwata mradi huo ufanye kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuliteta, nilikwambia hakuna shida kubwa ya wilaya ya Kisarawe kama shida ya maji, na nikakwambia hapa sisi ndo tumeanzia, lakini tuna matatizo makubwa. Lakini jambo hili nilianza kulizungumza muda mrefu, na nikwambia Mheshimiwa Waziri, nikakwambia kwamba kwanza fanya liwezekanalo. Mimi watu wa Kisarawe siku zote wananiona ninaduruga nchi hii nzima kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, lakini faraja kubwa na huku mambo yakienda vizuri. Na Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, wewe fanya ufanyavyo, taasisi zako zote ziko hapa. Ninakuomba sana sana sana, kwa spirit ile ya Mheshimiwa Rais ambayo amefanya kuja maji hapa mji wa Kisarawe, naomba watume wataalamu wako wafanye detailed design, waone jinsi gani maji yatatoka pale Mlandizi yataenda Mzenga mpaka kufika Maneromango. Tutakuja kuondoa tatizo kubwa la maji wilaya ya Kisarawe. Lakini mimi ninafahamu leo hii serikali imeinvest fedha nyingi kwa bwawa la Kidunda, lakini mto Ruvu huko Kisarawe ambao unatokea Kisarawe na unapita maeneo makubwa wilaya ya Kisarawe, na watu wa Mzenga mto ule ndio wanaulinda watu wa Mzenga. Imani yangu tukifanya hiyo detailed design, tukihakikisha kwamba maji jinsi gani yatatoka katika kituo kile cha filtering station cha Mlandizi yakienda Mzenga, yakienda Maneromango, na bahati nzuri vijiji hivyo miaka ya zamani kulikuwa na matenki ya maji. Inawezekana kwamba maji bomba tu iwekwe yakatumika yale matenki yakafanyika ukarabati mdogo, tutakuwa tumekomboa na ukombozi mkubwa kwa watu wa Kisarawe katika tatizo la maji. Waziri, hayo ya kwangu mimi yangu hayo mawili, ukiacha yale mengine ya kwangu yale mawili, kwanza lile la Gwata kupampu ya maji na hili maji Mzenga mpaka wapi? Maneromango. Na bahati mbaya huko watu wako wengi, maji wanayokunywa ni hatari. Nikimwambia mzee wangu Mwele pale pale kwake Mzenga, visima tumechimba lakini maji hayanyweki. Kupitia mradi wa Kichina ule tumechimba mzee, maji hayanyweki, maji yana magati ya magadi yaliyopitiliza. Ukipita barabara yote mpaka unapita Zegero mpaka unafika kule Mzenga Kidugalo, hali ni mbaya. Tukipata matatizo ni fumbuzi wa maji, mimi ninaamini utakuwa kwamba umetufanyia ukombozi mkubwa, na hili mimi sina shaka ya rais wangu Rais Magufuli, nadhani leo ananiona kwamba sina shaka, kwa sababu ninajua kwamba Rais Magufuli ana mapenzi makubwa ya watu wa Kisarawe, na katika ajenda hii Mheshimiwa Waziri, mimi nikuachie wewe hilo ulifanyie kazi. Ndugu zangu, leo ni siku ya maji, ni siku ya maji, na kwa kweli naomba niseme hii siku ya maji Kisarawe ni siku ya kihistoria, na kwa kweli mimi nimefarijika, naona madiwani wangu wote wako hapa. Ukitutatulia tatizo hili tutakuwa tumepata faraja kubwa sana watu wa Kisarawe. Na leo hii kwa kweli ndio maana nasema sina maneno ya kutosheleza shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu ambayo ametufanyia mapenzi ambayo hayawezi kupimika. Hili bomba, mradi wa Ruvu kutoka Ruvu kule kuja Dar es Salaam ni mradi wa miaka mingi, umefanyiwa maboresha miaka mingi, lakini watu wa Kisarawe tulikuwa hatujawahi kukumbukwa isipokuwa Dr. John Pombe Magufuli ndio amekuja kutukumbuka. Tunamshukuru sana. Ndugu zangu wana Kisarawe, niseme haya yanatosha kwa sababu nina dharura ya Mheshimiwa Waziri mwenzangu aliniambia kuna dharura fulani ya haraka. Lakini kubwa zaidi tushikamane kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo. Na rais mwaka huu vile vile ametuapprove barabara, naomba niwaambie leo mkutano na nini? Hapa kiwango cha barabara lami zingine zitaongezeka mwaka huu mji wa Kisarawe. Hizi mkandarasi anaojenga ambayo kutokana na mvua ndo kazi ilikuwa inachelewesha itakamilika, lakini kilomita zingine zinaongezeka kwa mji wa Kisarawe. Na watu wa Chole, Gwata pale Sofu wamepitishwa zaidi ya shilingi milioni 940, watafunguliwa barabara kati ya Kwala mpaka Gwata. Lakini watu wa Chang'ombe mpaka Muhaga imetengewa fedha, mwaka huu nao barabara itarekebishwa. Na watu wa Kauzeni mpaka Mtamba barabara itarekebisha. Lakini ujenzi wa madaraja yote makubwa sasa unakamilika. Daraja la Matulanga unakamilika, daraja la Kwakonzi linakamilika, daraja la Muyombo linakamilika kule Kimasale, madaraja kule Gwata yote yanakamilika, Barabara la kutoka Chole kwenda mpaka Titu pale kwenda Kihale la zaidi ya shilingi milioni 510 inakamilika. Barabara hiyo yote, mtandao wa barabara unafanyiwa sasa, maeneo yote yaweze kufurika. Hii ni shukrani ya pekee ya Dr. John Pombe Magufuli kwa watu wa Kisarawe. Kilichobakia, tumesaini mkataba wa ujenzi wa barabara yetu ya lami ya kilomita 4, ile non conditional na ingine conditional, na mkandarasi amechelewa kuanza kufanya kazi kwa tatizo la mvua, na mvua hii sasa imeisha. Tuna imani sasa si muda mrefu baada ya kukamilika mvua, kazi ile sasa inaendelea kuanza kwa lengo kubwa watu wa Kisarawe waweze kupata huduma vizuri.